Toroke neno, sema amina.
Mshike mkono mwenzako, mwambie wewe ni wa thamani.
Amka uombe nami kuna kitu nitafanya, kwani maisha bila ya mimi hayana maana. Mungu akanikumbusha alikonitoa, yeye asingefika taa ya mlimani, Bwana akakuweka ili umsifu mbinguni.
Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV, tulikuwa na mkutano wa siku 8 hapa Iringa Mvumi kwa mchungaji mwenyeji ambaye ni Patrick Mgonela, askofu. Nadhani tuko nao hapa watumishi wa Mungu, niko na askofu hapa ambaye ameweza kutupokea, lakini niko na askofu hapa ambaye alitumika. Wacha wajitambulishe, alafu tutaongea mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe, askofu.
Amina, amina, amina baba.
Hebu naomba mtazamaji pale anakutazama anataka kujue unaitwa nani kwa majina yako.
Mimi kwa majina yangu naitwa Bishop Patrick Yohana Mgonela.
Hebu niambie matarajio yenu mlipopanga kuandaa mkutano huu mlikuwa na matarajio gani?
Kiukweli tulipokuwa tunaandaa mkutano huu, matarajio yetu na furaha yetu, tulikuwa tunataka watu waokoke waje kwa Yesu. Hilo ndilo tarajio yetu kubwa.
Mafanikio yenu mmefanikiwa au?
Okay, kiukweli tumeona mafanikio ndugu mtangazaji. Kiukweli kama ambavyo tulishuhudia kwenye ibada hii ya leo, watu wameokoka zaidi ya 10 na kitu.
Wow.
Inaonyesha kwa kweli kazi yenu ni njema sana.
Wow.
Kiuhalisia mimi moyo wangu una furaha. Kwa hiyo hatujafanya kazi ya hasara. Na Yesu ni mwaminifu, hajawahi shindwa wala itatokea ashindwe.
Wow.
Kwa kweli siku zote yeye ni mshindi, kama ambavyo ameokoa na ataendelea kuokoa.
Ndio.
Kwa hiyo ninayo furaha tele unaponiona hapa ndugu yangu mtangazaji. Nashukuru sana. Ujio wenu umekuwa ujio wa baraka kabisa.
Wow.
Ndiyo kabisa kabisa.
Una jambo gani ya kuambia vijana? Unajua sasa hivi wewe unaenda kuzeeka sasa na umekuwa mzee, lakini bado unaonekana kijana.
Ni kweli.
Una jambo gani la kuambia watazamaji wanaokutazama?
Ndiyo. Liko jambo kabisa tena kubwa kabisa. Unapoona sisi tumefikia hapa, tulikubali kufundishwa. Tulikaa miguuni kwa watumishi.
Ndio.
Unawezekana ukawa kijana unalipuka, ni kweli uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe, lakini unasema kwamba unawadharau wale wazee ambao wamekulea.
Yes.
Hapana, huwezi kufika kokote.
Wow.
Inabidi ukubali kushuka, uwe mnyenyekevu. Unapoonywa sikia, unapofundishwa ukubali, kwa sababu kama hautakubali hautafika kokote. Sisi unaona hapa tulikubali kukaa tukafundishwa, ndio maana tumefikia hapa. Kwa hiyo nawaambia vijana wakae wakubali kufundishwa, hata kama wamekuwa na huduma zao, lakini wasiwasahau watumishi waliowalea. Hata kama uliondoka kwenye ule ushirika, lakini kwa sababu baba alikulea inabidi umheshimu.
Umheshimu.
Watafika mbali wakifanya hivyo.
Wow. Asante sana Bishop. Mimi nikushukuru.
Amen.
Asante sana. Asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina, wewe najua umetoka Dar es Salaam, umesafiri kwa gharama hizo zote.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie hizo gharama je, zinafidiaje? Yaani nini kilikusukuma mpaka ukatoa gharama zako? Je, na hizo gharama kuna mahali kweli zinafidiwa eh?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu hatupotezi kwa Mungu wetu. Tunawekeza kwa Mungu wetu tunapoifanya kazi ya Injili. Kwa hiyo sijisikii vibaya kupoteza gharama kuwekwa mahali hapa Iringa Mvumi. Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametushirikisha huduma hii ambayo yeye angeweza kuifanya, lakini ametupa kuifanya sisi wenyewe mahali hapa duniani. Kwa hiyo najisikia vizuri sana.
Wow.
Lakini pia ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunishirikisha baraka hii, Pastor Mgonela. Ninashukuru sana.
Wow.
Ninamshukuru sana Pastor na Bishop wangu Mgonela kwa sababu ndiye aliyetufanya tuweko Iringa Mvumi, na tunajisikia vizuri kuweko Iringa Mvumi, na tumevuna watu wengi sana, na katika ulimwengu wa roho tunajua kazi kubwa imefanyika na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo.
Wow. Amen. Kwa hiyo unawaambia watazamaji wanaokutazama ya kwamba kwa Kristo hupotezi.
Sipotezi. Nina uhakika kwamba sipotezi na sijawahi kujuta kwa Kristo Yesu. Vyote nilivyowekeza Bwana amefanya kazi ya kuvirudisha kwa namna ya ajabu sana. Moyo wangu umejawa furaha nyingi sana kwa sababu nimeona watu wengi wameokoka, wamemrudia Bwana, wameacha maisha ya dhambi na wanakwenda mbinguni.
Kwa hiyo unaweza ukasema kama Petro Yesu alivyosema mara mia duniani.
Hapa mara mia duniani, lakini uzima wa milele.
Oh, wow. Mpendwa mtazamaji, ukiona mabishop hao niko nao hapa, ujue kwamba hawapotezi gharama zao, wamejitoa mali zao, pesa zao. Sisi tumetoka Dar es Salaam, tumekuja, wakati mwingine tumesafirishwa, tumegharamiwa, tumekula, tumeshiba, gharama zote hizo. Wewe unafikiri wanatoa bure? Wanatoa wakijua kwamba wanawekeza Alafu kesho Mungu atawabariki. Hebu neno moja kwa watu wanaokutazama.
Neno moja ambalo nawaachia hasa vijana ambao wanachipukia kwa sasa.
Yes.
Mimi nayezungumza ni mtu mzima katika injili hii. Nilianza kuhubiri nikiwa na wiki ya pili mwaka 89. Kwa hiyo niwashauri vijana, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, na Bwana atawakweza.
Yes.
Kwa kadri unavyopanda, endelea kushuka sana ili Bwana aweze kuinua. Kesho yako inaweza ikawa nyingine kabisa, usitazame leo yako. Hilo ndio nawaachia vijana wenzangu.
Kuna jambo gani unaona hili jambo litaleta mabadiliko mwakani, labda tukija majira kama haya haitakuwa kawaida? Ni kitu gani ambacho Mungu labda alikusemesha na umeona kinaenda kutokea?
Ninayo mambo mawili.
Aha.
Jambo la kwanza, Mungu amenibarikia kuwa na waimbaji wengi kupita kawaida. Nimefurahi mno mno.
Ehe.
Nimekutana na kijana ambaye anaitwa Furuchaji
Na umeme wake.
na umeme wake. Nimefurahi sana. Lakini pia nimekutanishwa na waimbaji mbalimbali. Wengine ukiwaona unaweza ukasema hivyo kwamba hivyo mimi kwa Mungu ndakuja kujibu nini? Maana wana na magongo lakini wako tayari kumtumikia Bwana. Hilo limenifurahisha sana. Lakini jambo la pili lililonibariki zaidi sana, moyo wa kujitoa kwa washirika wa kanisa la mahali hapa. Kwa kweli nimefurahishwa sana.
Amen.
Hilo tu ndio ninalosema hivi kwamba ninabarikiwa na vitu hivyo viwili. Lakini Bwana akipenda, Mungu kama bado hajatuondoa duniani, tutakutana tena.
Yes. Bwana akipenda, Mungu kama hajatuondoa duniani tutakutana tena. Bishop, kuna watu wanaokutazama pale, neno moja kwa watu wanaokutazama.
Mimi kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, vijana wakitaka kufika mbali wajifunze kunyenyekea.
Ndio.
Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu hata Kristo alinyenyekea. Sio kitu rahisi.
Alinyenyekea.
Alinyenyekea, Mungu akafurahi, akamuinua. Vijana wakitaka kufanya mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, wanyenyekee. Hiyo moja.
Wanyenyekea.
Lakini cha pili, ninamshukuru Mungu na mimi kukutana na watumishi. Kiukweli kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, nilikuwa na shauku, nawaambia watu wajitoe, kazi yao sio bure katika nani? Katika Bwana.
Katika Bwana
Nataka nikwambie kile unapanda utafanya nini?
utavuna.
Utavuna. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kujitoa kwa ajili ya Bwana akapata hasara. Hiyo nakuhakikishia ndugu yangu mtangazaji, haitatokea mpaka Yesu atarudi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio nataka. Kwa hiyo la kusema tujitoe pia kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Nasema hivi, hongereni sana kwa sababu muliacha nyumba zenu, mkaacha huduma, mkaacha watoto, mje Dodoma. Kazi yenu ni njema. Bwana wabariki na Mungu atawalipa. Na wale wanaoona na wajifunze kama mlivyofanya na kama ninavyotoa usia na mzee wangu hapa, kwa sababu tumeanza toka mwaka 97 mimi nimeanza kuhubiri Injili. Tumepanda makanisa. Siri ni unyenyekevu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na Mungu awabariki wote.
Siri ni unyenyekevu. Siri ni unyenyekevu. Hawa wazee wanaongea, mimi bado ni kijana mdogo, niko hapa napokea ya mambo, na mimi nakwambia siri ni unyenyekevu. Hakika ukinyenyekea, hawa wazee mpaka leo hawajaona hasara ya kumtumikia Mungu kwa sababu walinyenyekea. Na wewe unayetutazama na wewe unayeendelea kutusikiliza, nyenyekea, kwa sababu ukinyenyekea Mungu atakuinua, lakini ukijikweza Mungu anasema atakushusha. Kwa hiyo Mungu akubariki, endelea kutufuatilia. Wacha tuendelee kuongea pia na bishop mwingine ametokea Arusha, amekuja hapa na yeye kwa ajili ya injili ya Bwana. Nilipokuambia nitakuletea mtumishi wa Mungu Bishop kutoka Arusha, na yeye alikuja Iringa Mvumi, si kwa ajili ya jambo, si kwa ajili ya mambo mengine, ni kwa ajili ya injili tu. Baba mtu huyu ni mtu mzima, lakini amekuja kwa ajili ya injili. Wacha tumsikilize, anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hebu jitambulishe, watazamaji wanataka kujue.
Majina yangu ni Bishop Andrew Ezekiel Chilua toka pale Arusha, Tanzania.
Amina. Hebu picha yako, wewe umetoka Arusha, umekuja hapa. Ni jambo gani limekusukuma wewe kuja hapa? Umekuja kwa nauli zako, umetoa gharama zako, halafu umekuja hapa. Hebu tuambie ni jambo gani limekusukuma?
Ndani yangu kuna wito ambao Mungu aliuweka na utume ambao si hapa tu Iringa Mvumi. Mimi natembea kila mahali, natembea kila mikoa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo wito uliotiwa ndani yangu na Mungu kwa ajili ya injili watu waokoke ndio imenifanya niwe hapa na kuwa tayari kugharimu fedha yangu na kuwa tayari kugharimu muda wangu na hata kila jambo kwa ajili ya injili watu waokoke. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya watu kuokoka.
Wow.
Yes.
Niambie alafu Mungu amekubariki vitu vingi. Wewe ni mwalimu unafundisha, lakini acha tu kufundisha, lakini pia unakuwa unaonyesha sinema. Kupitia sinema pia unafundisha, alafu na watu wanaokoka. Jambo hili lilikusukumaje?
Ni vipawa kutoka kwa Mungu ambavyo alitia ndani yangu, nikaona vikifanya kazi na hubiri Injili na onyesha pia sinema. Hali kadhalika nafanya seminars kufundisha, hata huwa nafanya hata makongamano makubwa ya kufundisha leadership, yani viongozi. Mara nyingi hii nimeifanya sana nikiwa Kenya, Uganda, Malawi, Tanzania sijafanya sana. Huko nimekuwa nikifanya uinjilisti tu kwa kuhubiri na kufanya sinema kila mahali. Yeah.
Amina. Hebu tuambie, pengine kuna kijana pale anakutazama, kuna hekima kutoka kwako anaweza kapata. Unamwambiaje kijana anayekutazama sasa?
Kijana kama tunavyofahamu, vijana ni nguvu, vijana ni taifa la kesho, vijana ndio wenye nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu. Mimi ningewatia moyo vijana kwanza wayatoe maisha yao kwa Yesu ili nguvu zao na za ujana ziweze kuishia katika kufanya kazi ya Mungu kuliko kuwa na ujana na nguvu za ujana kuishia katika anasa na dunia. Ningeshauri sana vijana waweze kuokoka, waweze kuruhusu vipawa vyao vifanye kazi zaidi kwa kazi ya Mungu. Naamini kuna baraka na mafanikio yasiyo ya kawaida. Yeah.
Amina. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuambia, wazee hawa, viongozi hawa, huyu ni bishop, ana kanisa lake na amefungua makanisa mengi, lakini ameacha vyote, amekuja kwa ajili ya Kristo tu kutangaza Injili. Kwa hiyo Injili hana umri, Injili ya Kristo haiangalii umri wala majira. Majira yoyote yale Mungu anaweza akakutumia. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kutumika na Yesu Kristo. Muda wote Mungu anapokuita, itika na uifanye kazi ya Bwana. Mungu akubariki baba. Neno moja kwa wanaokutazama ili uweze kuaga.
Neno moja nalotaka kuwapa wote mnaotazama, tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huu utakatifu ambao tunao, hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, zaidi amani ya Kristo, na katika hiyo ndiyo imebeba amani zote za dunia, maana amani ya Kristo imepita amani ya dunia. Dunia ina amani yake, lakini amani ya Kristo ni bora na ni beta kuliko amani nyingine yoyote. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki, endelea kutufuatilia na pia tutakuletea watumishi wengi tuliokuwa nao kwenye mkutano hapa. Mungu akubariki sana baba.
Asante sana, barikiwe sana.
Amina, asante sana.
Mimi bwana, kwa majina ya kitumishi zaidi wananiita mzee wa furuchaji na umeme wake, full at voltage. Sio at voltage ndogo, yani full charge na umeme wake, maana yake maumeme yakijiboost yanakuwa mengi, shetani anapakukaa. Yesu ni bora sana.
Mtumishi wa Mungu, unaona anasema furushaji na umeme wake. Hebu tulikuwa kwenye mkutano huu, umekuwa mkutano mkubwa wa baraka. Hebu jambo gani wewe ambalo umekuja hapa limekubariki? Iringa Mvumi.
Kwanza hii ni tofauti na kule mjini. Unajua injili za mjini zimekuwa za uongo uongo sana, mara puliza gesi, mara mwagiwa mafuta kama unajazwa kwenye dumu, mara luka kama chura, mara yani mzee, mambo yamekuwa mengi, lakini hapa tuko wazee wa furuchaji na umeme wake, tunahakikisha usalama, maana yake tunahakikisha yule Yesu OG, Yesu powerful, Yesu undisputed, Yesu unscattered, Yesu invisible, Yesu untouchable, yule asiyewezekana kwa chochote ndo anahubiriwa hapa, maana tunahakikisha. Ndo maana wazee wa furuchaji kwa Yesu ni mausalama wa taifa. Tuwezi kusema kwamba full charge afu hatuangalii usalama. Kwa hiyo mtu wa habari, mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hatubahatishi. Injili za vijijini na mjini ni tofauti. Huku iko injili ile ya uponyaji, watu hawachanganyi changanyi mazagazaga. Maana kimi na mimi naitaga mjini huku kuna mazagazaga. Huku hakuna zana za upako, huku hakuna sijui zana za kupambana na shetani kama matakataka ya mavitu.
Ndio.
Huku bwana, watumishi wa Mungu tunaona wanasimama ni fire to by fire, force by force, cut by cut, mpaka shetani mwenyewe anasema ru, bana, hawa jamaa sio hawa. Haleluya. Kwa hiyo kule mjini watu wanapigwa upako, wamevaa nani, wadada wamevaa vimini, wadada kaka wamevaa vimodo, watu hawaeleweki, upako wenyewe una. Yaani washirika hoi, mchungaji hoi, manabii hoi. Yaani kwa hiyo siwapondi, lakini nataka niwaambie kwamba tumeingia wivu kwa huduma za vijijini, kwa sababu sisi kama wazee wa furuchaji, waimbaji, wainjilisti, wahubiri, vijana tuliojaa roho, watabiri, tumeona Tumeona vile watu wa Mungu wanavyofanya. Hapa kuna maaskofu wale sio maaskofu hewa, sio maaskofu njaa. Haleluya. Huku kuna wale maaskofu kabisa, unaona watu wanalea kondoo, unaona kabisa kondoo wamenyoka. Haleluya. Alafu watu wakiambiwa moja, wanakaa kwenye moja, sio kuwapeleka peleka. Hawana hata hela watu wa huku.
Yes.
Hawana hata matilioni ya hela. Lakini mguu sawa ni kwa Yesu. Moja kwa Yesu, mbili kwa Yesu. Unaona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wamejaa full charge, watu wako power, watu wako, yani watu wako vizuri kiukweli. Mtu wa habari, kwa kweli nimewapenda watu wa huku.
Mpendwa mtazamaji, umeona sasa, nimekwambia sasa, ukiona full charge ni power na umeme wake.
Full power mzee.
Yaani huyu bwana ni machachari sana, hata kwenye mkutano yani alikuwa ni mtu machachari, anaweza anacheza, sijawahi ona kwa kweli.
Hatuna muda wa kupoteza.
Kijijini kumekuwa na historia yake. Hebu muage mtazamaji anayekutazama pale, una jambo gani la kumwambia sasa?
Uzi ni ule ule. Akili za Mungu hazichunguziki wala njia zake hazichunguziki. Hujui Yesu anakuja lini. Haleluya. Shangaa shangaa mataa, mwisho wa siku wachwe feli. Sisi wenzako tuko tayari mzee, tunajibusti. Tunajibusti, sio kwamba sisi sio waheshimiwa. Sio na suti lebo za taifa hizi kama tuko bungeni, lakini tuko mkutanoni. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza. Nataka nikuambie, yani chukua hatua ya kumwamini Yesu na kumkiri bila kuchelewa. Marko 15:16 ndo nitakuachia. Inasema kwamba watakaoamini wataokoka, watakaokataa watahukumiwa, wasioamini. Haleluya. Sasa shauri yako, kazi ni kwako, si hatulazimishi mzee, wala hatupigi debe kwamba kama tunakupetipeti. Hii kwanza sio ombi, shauri yako bwana. Mimi ndugu mtangazaji, nataka nikwambie huyu anayenitazama na watu wote Tanzania na Afrika nzima, kama watakuwa wananitazama, Bwana Yesu hana muda wa kupoteza, nyakati zake zimeanza kukaribia. Ukianza kuona watu wanalowekwa kama samaki kwenye mafuta, watu miujiza imekuwa ni mitungi ya gesi ya kupikia na chumvi za mboga. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, wazungu wanasema time is too late. Shauri yako bwana.
Mungu akubariki akutunze, naamini umesikia.
Amen.
Full charge power na umeme wake, amekwambia ukweli. Na umeona sasa yeye ni full charge na anahubirigi Arusha, Dodoma mjini kule.
Amen, amen.
Wanamuita hivyo full charge na umeme wake. Kwa hiyo huna haja ya kujua jina, jua hilo tu, yeye ni full charge na umeme wake.
Na umeme wake.
Ya mpendwa mtazamaji wangu, kama unavyoona nyuma yetu mkutano unaendelea. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, tunataka naye aongee machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Mimi ni Apostle Jackson Simkoko.
Hebu tuambie, mambo ni moto yamewaka huko. Hebu tuambie siri ni nini? Mambo naona mambo yanaendelea kuwaka moto.
Ni maombi tu, ni maombi tu, ndio maana mambo yamekuwa yamepashwa moto.
Wow.
Waliandaliwa, waliandaa vijana, waliomba. Kwa hiyo kuandaa mazingira haya sio kitu rahisi sana, lakini Mungu ni mwema kwa sababu nguvu ya maombi inafanya kazi. Naona watu wanafunguliwa, wanamuona Bwana.
Wow.
Yeah.
Hebu tuambie wewe, umekuja hapa unaendelea kumtumikia Bwana. Niambie una jambo gani la kuambia Watanzania wanaokutazama hapa?
Ni siku za mwisho zimeisha. Kwa hiyo mambo yanayoendelea hapa ni muhimu sana watu wakajua kwamba nyakati zimeshafika mwisho sana, warudi kwa Mungu. Yote hii ni kwamba watu warudi kwa Mungu. Watu wanaacha shughuli zao wanakuja huko vijijini wakaa siku 8, 10 ili watu warudi kwa Mungu.
Warudi kwa Mungu.
Huo ndio ujumbe mzuri.
Mungu akubariki, rudi kwa Mungu kwa sababu Mungu yuko mwishoni kurudi na nyakati tayari zimeshaandaliwa. Mungu akubariki akutunze. Naomba unaweza ukasema na vijana ambao wanakutazama au wengine ni umri wao, lakini hebu ongea nao maneno mawili waage.
Amen. Yesu mwenyewe aliokoka akiwa kijana. Alikuwa ni kijana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Amemtumikia Mungu akiwa kijana kwenye ujana wake. Kwa hiyo vijana sasa hivi mambo yote ni kwa Yesu. Vijana wote wenye fahamu zako, wafanya fahamu zao wanarudi kwa Yesu. Ni majira ya vijana kuweza kuangalia namna njema kusimama, na kuna taifa inayohitaji sana. Taifa hili bila Mungu ni haiwezekani, mambo yatakuwa ni vibaya sana. Kwa hiyo ni muhimu sana vijana tunawategemea, mnaporudi kwa Mungu mnakuwa na misingi ya Mungu, ili taifa litakwenda vizuri sana. Tusiongozwe na wachawi na washirikina tuharibia taifa. Tunahitaji vijana muokoke, mjue Mungu, wasomi vijana. Wokovu sio ushamba. Mnafikiri kwamba wokovu ni ushamba, ni dini mpya? No, wokovu sio dini mpya, bali ni mustakabali ambao Mungu alituumbia tangu mwanzo. Mungu ape neema ya kuweza kuona hili. Rudini kwa Yesu vijana, rudini kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Amina. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki, endelea kutufuatilia. Ya mpendwa mtazamaji wangu, mambo ni moto, mambo ni fire. Tuko na jembe la Bwana hapa. Tumeacha vyote. Angalia huko nyuma, unaona mambo ni moto, yamewaka moto.
Niambie kamanda wa Bwana, una jambo gani hapa kuna linaendelea na mambo gani hapa yamefanyika?
Okay. Naitwa Apostle Mseche. Tuko Dodoma maeneo ya Mvumi. Leo ni siku ya 8. Tuna mkutano ambao ulianza Jumapili tarehe 3, leo tarehe 10 leo. Kuna mambo ya ajabu yametokea na leo tunahitimisha. Kama unavyoona nyuma huko. Tumekuwa tukifanya huduma hii asubuhi mtaani, mtaa kwa mtaa, saa 9 uwanjani. Yako maajabu ya Mungu ameyatenda. Na kama haujui, fuatilia mitandao, utaona miujiza ambayo Mungu ameitenda. Tunahitaji uungane na sisi kwa maombi, kwa pesa yako, kwa muda wako, kwa nguvu zako, tuwafikie wasiofikiwa. Amen.
Kuna wamama pale, vijana pale wanakutazama, neno moja kwao.
Neno moja kwao ya kwamba Biblia inasema ya kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, ile Yohana 3:18. Na asiye aliyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndio.
Mungu akubariki, akutunze. Ninaamini mambo ni moto yanaendelea. Kwa hiyo usikose wakati mwingine, nenda nasi tukahubiri Injili. Tunasema Injili isonge,
Amen, amen. Isonge mbele na kila mahali, hasa wale ambao hawafikiwi tunawafikia.
tunawafikia. Kwa hiyo ungana nasi tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, tuwafikie wale wasio.
Tunawafikia wasiofikiwa.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tupo kwa ajili ya Injili, na Injili kama mnavyoendelea, Injili vijijini inawezekana, na Injili vijijini haigoshiwi. Injili inahubiriwa, Injili ya kweli, watu wanaokoka na watu wako hapo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu anaokoa na Mungu anafanya. Tuko Iringa Mvumi hapa Dodoma, Iringa Mvumi. Niko na mtumishi wa Bwana aliweza kumtumikia Mungu katika uimbaji. Tuone naye na machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Rehema Emanueli.
Hebu niambie, una jambo gani la kuambia watu? Manake imekuwa ni mkutano wa baraka na wewe umekuja kwenye jambo hili. Je, umejifunza nini hapa?
Cha kwanza namshukuru Mungu nimefurahi. Yaani sikutegemea yani. Yaani watu wameokolewa. Cha kwanza ni watiifu.
Wewe.
Yaani walivyosikia tu kuna mkutano wamechangamka. Yaani wamekuja kwa wingi. Tumeona watu wamefunguliwa, watu wameokoka. Kwa kweli nimefurahi.
Unajua kundi kama hili wakiokoka, wewe unajisikiaje?
Yaani najisikia amani sana. Yaani nimefurahi mpaka sielewi.
Mabinti kama wewe, wengine wako kwenye pombe, wengine wako kwenye ulevi, lakini wewe una jambo gani la kuambia mabinti wanaokutazama?
Mimi nawashauri tu, nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Wasijione ni wajanja kumbe wamedumbukia. Na washauri waachane na hizo biashara, waje kwa Yesu maana ni kuzuri mno.
Okay.
Sijawahi kuona Yesu ameniacha kwa kweli.
Wow.
Yaani sijawahi.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Dodoma mjini.
Dodoma mjini. Na umekuja huku Iringa Mvumi kwa ajili ya Injili tu.
Na nimekuja kwa ajili ya Injili tu.
Nani alikuinvite kuja huku, alikualika uje huku?
Ni mtumishi wa Mungu wanamuita Jonathan.
Jonathan. Mlikutana wapi?
Tuliunganishwa kwenye mtandao.
Mpendwa mtazamaji, kumbe mitandao hii inaweza kutumia vizuri ikakuletea mambo mazuri sana. Sikiliza nikwambie, tuko hapa kwa ajili ya Injili na watumishi wa Mungu kama wanavyoendelea, kama alivyosema, geuka leo kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tuhubiri pamoja. Una jambo la kuweza kusupport injili za vijijini ili kwamba Mungu aweze kujitwalia watu wengi, aweze kujichukulia watu wengi. Mungu akubariki. Kama unavyoona kundi hili, watu hawa wamejaribu kuja kwa Yesu na wengine wameokoka, wengi wameokoka. Tulikuwa tunaenda injili za mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, tukihubiri injili huko kwa sababu ya injili ya Kristo Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninaamini endelea kutufuatilia katika mtandao huu. Yes, mpendwa mtazamaji wangu, niko na akina mama hapa ambao wamehudhuria mkutano. Hebu tuwaulize na wenyewe wameonaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Onesimo.
Hebu niambie, umehudhuria mkutano huu, ni jambo gani yani Unaona limekuvutia wewe?
Nimeona matendo makuu ya Mungu na nimepata amani moyoni mwangu.
Wow. Una ushuhuda gani wa kuambia watu ya kwamba kwa Yesu kuzuri?
Nawakaribisha kwa Yesu, maana kwa Yesu kuna raha.
Wow. Kwa hiyo wanaokutazama wale, una neno unaweza ukawaambia anayekutazama? Kuna dada pale, kuna kijana, kuna mtu pale anakutazama, una jambo unaweza kumwambia?
Ndiyo. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia.
Oh, amekwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Usipomjua Mungu huwezi kuwa na amani. Mjue Mungu uwe na amani. Hebu waage, umesema jina lako unaitwa nani?
Happy Onesmo.
Mungu akubariki sana. Endelea kuja, Yesu anakupenda. Mama mwingine hapa, yani ni moto ule ule. Sikiliza nikwambie, hakuna ambalo la kumshinda Mungu. Niko na mama hapa, mama wazuri kama wako kwa Yesu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu niambie, ni jambo gani wewe unajisikia mpaka sasa hivi upo kwa Yesu naendelea hivi, ni kitu gani kilikuvuta mpaka ukaokoka?
Ninampenda Yesu kwa sababu yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Ananipigania kila kukicha leo. Kwa hiyo kila siku naiona ni mpya mbele za Mungu. Amina.
Kuna jambo gani la kumwambia mama pale anayekutazama?
Jambo la kumwambia Yesu kwanza, mengine baadaye.
Hilo umenifurahisha. Yesu kwanza, mengine baadaye. Kwa nini utangulize mengine wakati Yesu ni wa maana? Yesu kwanza, mengine baadaye. Mungu akubariki. Mwage kijana mmoja anayekutazama pale.
Amina. Na si vijana wamtangulize Mungu katika mambo yao yote. Mungu atawatangulia kwa kila jambo, maana yeye alishatuahidi ya kwamba mkono wake si mfupi na sikio lake si zito kusikia maombi yetu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana. Wangu mtazamaji, niko na mama hapa ambaye anaweza kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu niambie unaitwa nani?
Naitwa Rahabu Matias au Mama Emmanuel.
Au mama nani?
Emmanuel.
Au jina lingine au mama nani?
Mama Jonathan.
Hey, hilo sasa Mama Jonathan. Mtumishi wa Mungu, kuna Evershine Concerts Tanzania pamoja na kanisa hili waliandaa. Sasa huyu ni mke wa mtumishi wa Mungu ambaye ameorganize, aliyepewa maono ya Evershine Concerts Tanzania. Hebu mama, hebu tuambie, dada, tuambie uzuri gani unaoona wewe ndani ya Kristo?
Uzuri ambao nauona ndani ya Yesu, cha kwanza yani amani ndani ya moyo.
Amani. Una jambo gani la kumwambia binti naye kutazama pale?
Kwa Yesu kuzuri.
Kwa Yesu kuzuri. Basi waage watu.
Amina. Na
Mungu akubariki sana.